Mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kutuona sisi kwanza, sisi tunapendana, sisi tumekuwa wamoja, sisi tunafanya kazi yake. Kuna sababu gani yeye asikubali dua zetu? Leo hii watu wanaomba kama hawaombi kwa sababu masharti yale hatuyafati. Mwenyezi Mungu katusisitiza kwamba tufanye kwa ajili yake, katusisitiza Mwenyezi Mungu kwamba tuwe wamoja. Sisi tuna tabia kwa kubaguana baguana. Tufanye hivi, wiki tutakayopanga viongozi wapo, inshallah kila mmoja akiitwa aje na mwenzie, tuje tuone hesabu yetu iko ngapi. Kwa hivyo tujitahidini sana. Unapomuona ndugu yako Muislamu, basi jua wewe ndio wa kumuita aje kwenye dini. Kila mmoja analo hilo jukumu, na huenda tusipofanya tukaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa unamuona fulani binti fulani kwamba yeye haelekei, na wewe ulikuwa una uwezo wa kumuongoza, uliacha kumuongoza kwa sababu gani? Lakini ukimuongoza na akaongoka, thawabu zile anazozitengeneza na wewe sehemu yako imo. Kwa hivyo tufanyeni juhudi. Maswahaba walifanikiwa kwa sababu amali ndogo, iwe ndogo kiasi gani, haiachi, mradi ana uwezo kuifanya, haiachi, haiachi kabisa. Na kila siku mtu anapanda kitandani, mnapaswa unajiuliza, leo yapi nimeyafanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Leo yapi nimeyafanya au nimeyasema ya kumuudhi Mwenyezi Mungu? Leo nimemsaidia nani? Leo nimepata msaada gani? Leo nimemsamehe nani? Leo nimemuudhi nani? Kila unapopanda kitandani ujiulize maswali kama hayo. Nini umekifanya? Wapi ulipokosea? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kila siku alikuwa analeta istighfari zaidi ya mara 70. Sasa hebu niambie mimi na wewe, mara ngapi tunaponyoka kwenye kauli, kwenye matendo, kwenye nini? Basi tujitahidini kuwa tunajiuliza maswali. Wewe fanya mambo yako yote, lakini sasa unataka kupanda kitandani, ujiulize, je, kuna swala imenipita? Je, kuna jambo baya nimelifanya? Je, nimemkosea Mwenyezi Mungu kitu gani? Je, kuna mtu amenikosea? Kama yupo aliyenikosea, basi yeye Mola wangu ushuhudia kwamba mimi nimemsamehe. Pale unapoingia kulala, jiulize amali zako za siku nzima umezifanya vipi. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu ni mwenye kuiona na kuijua nafsi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo tujitahidi amali hata kama ni ndogo kiasi gani tuifanye, huenda ikawa ndio sababu ya mafanikio yetu. Yoyote tutakayemuona ambaye anaweza kuja kuungana na sisi tusimwache, huenda yule ana faida sana, sisi hatujui kwamba kupitia yeye na rehma zake Mwenyezi Mungu tukapata mawazo mengi, tukapata msaada mkubwa, tukapata vitu ambavyo hatukutaraji. Kwa hivyo tujitahidini, tusimwache mtu nyuma jamani. Allah Allah, tusimwache mtu nyuma, tuongezeke kadri itakavyowezekana. Baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao tunasikiliza kalima na kufuata katika matendo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu pia atufanyie sahala katika maisha yetu, atushushie baraka, atupe umoja wa kweli, atujalie mapenzi baina yetu, atujalie kusaidiana. Insha Allah, baada ya miaka tuzungumzie sasa mafanikio ya umoja wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.